Ni muhimu forum ambayo inawashirikisha wadau mbalimbali, private sector, NGOs, expert kutoka nje, academicians. Tuko hapa sote kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji au maji tunayopata tunatumia vizuri kwa maslahi mapana ya sisi wenyewe, vizazi vyetu na vizazi vyetu vitavyokuja huko mbeleni. Na ni muhimu kwa sababu resources hii ya maji au maji haya siku zote yataongezeka ama hayaongezeki, lakini watu wanaongezeka sana. Kwa vile iko haja kubwa ya kupanga matumizi mazuri kwa kila sekta ili tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu anafaidika na hii resources ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tusipopanga vizuri, na tumeona baadhi ya maeneo kumetokea conflict baina ya nchi na nchi au eneo kwa eneo kwa sababu ya maji. Kwa vile mimi nawapongeza wote ambao walileta au walikuja na mawazo ya kuanzisha forum kama hizi, ni muhimu sana. Lazima resources, limited resources tulionayo tuiweke vizuri, tuitumie vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Najua bila maji hakuna kilimo, bila maji hakuna biashara, bila maji hakuna ustaarabu, bila maji hakuna maisha kama nilivyosema. Sasa tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba mambo haya yote yanafanyika vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa muda mrefu sote tunajua kazi kubwa inayofanywa na serikali kujenga miundombinu, lakini kwa asilimia kubwa itategemea upatikanaji wa maji. Na bahati mbaya sana, wizara ama pengine ama hata mimi nimo, hatukuweka kama alivyosema katibu mkuu, hatukuweka priority yetu, kipaumbele chetu katika kusimamia vyanzo vya maji. Na usimamiaji wa vyanzo vya maji unahitaji fedha, lakini pia unahitaji mind setup. I think most important here, mind setup. Bila ya kuwa hukubadilisha mind setup yako, huwezi ukaweza kusimamia vyanzo hivi vya maji kwa maslahi mapana nchi yetu. Watu wengi wanasahau kwamba kuwepo wao au mamlaka za maji, watumiaji wa watu wa maji, kupatikana kwa maji kutategemea kwa asilimia kubwa sana kuweza kusimamia vyanzo vya maji. Lakini bahati mbaya sana, muda mrefu sisi tulikuwa tunajikita zaidi kwenye kujenga miradi, miradi, miradi ambayo bila kufikiria kusimamia vyanzo vya maji. Matokeo yake nini? Tunatayarisha white elephant. You're going to build a good infrastructure, but after 10 years, 15 years, there's no water. Because we never, never take care our water resources. And you don't need billions and billions. You need your mind. You need mind setup. That is very, very important. Why? Kwenye ministry tukasema hapana. We need sasa hivi tukipata hela lazima twende kwenye ku maintain vyanzo vyetu vya maji. Lakini sio kwamba tunapeleka hela, kwa sababu na hata wanaosimamia vyanzo vya maji, Water Resource Management Team, they don't know sometimes what they want. Let's be honest. Unapeleka mtu anakuletea budget, ukimuuliza what for, anakwambia anaenda kufanya hivi na hakuna good plan. So in that case, I never give you money as a minister. I want to see if I'm giving you a money, I can see the output of that money. So, na kuna watu wengi private sector wakipata elimu nzuri, ukiwaelimisha kwamba bwana wewe, kwa mfano ukienda kwa Azam, ukienda kwenye Uhai, ukiwaelimisha vizuri bwana, we need money kwenda ku maintain vyanzo vyetu vya river, sijui mto Rift, sijui mto gani, mto wapi hapa Ruvu, watatoa hela. But people were not going there. We are just sitting in our office. It's not fair. We are not doing fair for our people here. But I'm lucky that I've heard there is a private sector here, and the Tanzania private sector is a very good private sector. I really appreciate for the support. They are doing good job. Na hakika kwa pamoja tutaweza kushirikiana kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana na kila kitu na tunalinda vyanzo vyetu vya maji kwa maslahi mapana nchi yetu.
Nashukuru sana World Bank. I see my friend here long time I haven't seen from World Bank. Thank you very much for the support. We appreciate your support. Mimi bwana nawatakia kila laheri na nitamke rasmi kwamba sasa hivi, with those few remarks, I declare the forum official open. Asante.
Hayaongezeki, yanapungua. Lakini tukiyatumia kwa hekima, tukiyatumia kwa njia nzuri, basi tuna uhakika kwamba tutaendelea kuwa na kilimo endelevu, tutakuwa na nishati endelevu, tutaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla. Labda tu niseme kitu kimoja. Ukipanga mipango yako mizuri kwenye maji, utasaidia watoto watakwenda shule, uchumi utakuwa, kwa sababu kina mama watapoteza muda mwingi kwenda kutafuta maji, lakini utazalisha umeme, hospitali mambo yatakwenda vizuri kwa sababu kutakuwa maji salama na safi. Kwa hiyo hali ya ujumla ya afya za wananchi zitakuwa inaendelea, lakini kikubwa utakuwa na usalama wa chakula, kwa sababu tunajua kwamba chakula sasa hivi na mabadiliko ya tabia nchi, chakula kingi sasa kinazalishwa kwa kutumia maji kwa njia ya umwagiliaji. Kwa hiyo tuliona kwamba tukikaa pamoja, wadau wote, sekta binafsi, tukiyazungumza haya, basi tutachukua hatua ili kuwa na udhibiti na utunzaji wa maji ambao ni endelevu, ili kwamba nchi yetu sasa isipate madhara. Nadhani waandishi wa habari wote mtakumbuka huko Afrika ya Kusini, Cape Town, maji yameisha, wakaanza watu wanagawana kwa ndoo. Lakini tunaamini si Tanzania tukiwa na mpango kama huu, jukwaa hili la watumia maji, tutaweza kuyatumia maji vizuri. Hali ya utunzaji wa maji bado ina changamoto, lakini kwa sababu tumeanzisha haya majukwaa, tumeona hali nzuri katika mabonde mbalimbali. Tulikuwa bonde la Ziwa Victoria, wakulima wakubwa, wafugaji, wafuga samaki, wachimba madini, wote tunakaa sasa pamoja, hatuchafui maji. Wakulima wakubwa hawatumii maji vibaya bila kutumia teknolojia. Kwa hiyo tunawaambia wakulima, tumieni teknolojia. Unazalisha sana lakini unatumia maji kidogo. Watu ambao wanahusika na samaki, ya kwamba mnaweza kuzalisha samaki mle mle kwenye maji, uhitaji kuyachafua maji. Watu wa viwanda nao hivyo hivyo. Kwa mfano leo kama mtakuwepo, mtaona watu wanaozalisha bia sasa hivi wanatumia maji kidogo. Vile vinywaji mbalimbali wanatumia maji kidogo, na yote hiyo inasaidia kwa maji yaende kwa ajili ya mazingira na kutusaidia sasa tuweze kupambana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Mmeshirikisha nchi ngapi kwenye hii forum?
Kwenye forum hii ni ya nchi, ni ya taifa, ndio maana kwa ni jukwaa la taifa. Tunao wadau wafadhili mbalimbali, Benki ya Dunia wako mahali hapa, wapo wadau mbalimbali, lakini hii ni forum ya wadau, ni jukwaa la wadau wa taifa. Kwa hiyo wizara zote ziko mahali hapa, taasisi zisizo za kiserikali wako mahali hapa, wakulima wako mahali hapa, ili kwamba tunapozungumza sasa tunaambizana maji chini ya ardhi yako namna gani. Kwa sababu sasa hivi maeneo mengi tunatumia maji chini ya ardhi. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kweli hiyo hali ya udhibiti na majadiliano inakwenda vizuri.